Harambee! Harambee!
Mgombea urais kupitia mrengo wa Kenya Kwanza, William Ruto ameendeleza na rai yake eneo la Mlima Kenya leo akitoa nyumbani kwa Rais Uhuru Kenyatta Gatundu.
Tunaweka pesa bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wa chini. Wewe ukitaka kukopa pesa utakopa, hakuna interest, hakuna security, hakuna logbook. Wewe unahitaji tu kuwa memba ya sacco ama cooperative ama chama na utapata pesa ya kuinua biashara yako. Tunaelewana? Tunaelewana?
Naibu wa Rais aliendelea na ushawishi wake kwa Rais Uhuru Kenyatta akimtaka ajiondoe katika siasa za mrithi wake, akimtaka kuwaacha Wakenya wamchague kiongozi wanayemtaka.
Na mimi nataka niseme nikiwa hapa Gatundu, si mnajua mimi sishindani na Uhuru Kenyatta. Si Uhuru Kenyatta tumemaliza kazi yake? Si mimi na nyinyi tuliungana tukamfanya akawa rais mara ya kwanza, mara ya pili. Si katiba inasema imefika mwisho? Mi namuuliza tu rafiki yangu rais nikiwa hapa nyumbani Gatundu, tafadhali my friend, wewe wakati ulikuwa unanihitaji nilisimama na wewe. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Tafadhali nakuomba my friend, sasa wewe kwa sababu sishindani na wewe, si uniwachie tu huyu mtu ya kitendawili ni mnyoroshe.
Aidha, aliendeleza na lawama yake dhidi ya handisheki baina ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, akisema hilo ndilo limesababisha ongezeko la gharama ya maisha inayoshuhudiwa.
Siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anahitaji mwanaume wa kusimama na yeye. Kitendawili alisimama na yeye. Yule mama Karua alisimama na yeye. Saa hizi na utapeli ati wanajifanya ndio marafiki ya Uhuru Kenyatta. Ni utapeli, si utapeli? Saa hii wanajaribu kudoea, tunawaambia please be honest with yourselves. Ama ni aje jameni?
Wandani wa Ruto wakiwarai Wakenya kuwaunga mkono katika safari yao ya Agosti 9, wakiahidi kutekeleza walioahidi katika manifesto yao.
Sisi hatuna vita na yeye kwa sababu tumefanya kazi pamoja, na ile imefanyika ni katiba imesema ukipiga mihula miwili unaenda nyumbani na pumzika. Ama namna gani? Sisi huwezi kusikia mtu yeyote hapa anaweza anatukana rafiki yangu Uhuru. Hakuna. Mmesikia matusi? Ile tu tumemuuliza kwa heshima kama wale watu tumekuwa tukifanya na yeye tangu 2002 ni kwamba aachie sisi sasa, na hasa amwachie William Samoei Ruto hii mzee ya kitendawili apeleke nyumbani asubuhi kwa kura zenu nyinyi watu wa Gatundu.